Madaktari 100 kutoka Cuba tayari wameanza kupokea mafunzo katika chuo cha mafunzo ya serikali hapa mjini Nairobi. Madaktari hao wanatarajiwa kupokea mafunzo kuhusu sheria za utendakazi katika sekta ya afya humu nchini kabla ya kuelekea katika kaunti tofauti kuanza kazi na kutoa huduma. Huku mafunzo yao yakiendelea kutolewa, Mahakama Kuu wiki jana ilitoa amri ya kuzuia serikali kuwapeleka madaktari hao katika kaunti. Jaji Onesmus Makau alitoa amri hiyo ambayo inawazuia madaktari hao kuanza kazi. Walitarajiwa kupelekwa katika kaunti kadhaa kuanzia mwezi ujao baada ya masomo yao kukamilika.
To be stay here in this wonderful country.
Extremely happy day for me, not only to welcome you to Kenya, but to know that you are going to the 47 counties whose responsibility is to deliver health to the people of Kenya. As county governments, we welcome the Cuban doctors and look forward to receiving them in the counties and supporting them to settle down.
In the course of this induction, you will learn much more about how the healthcare system is structured in Kenya. A lot of statistics will be told to you. But of these 10,000 healthcare centers, 50% are public facilities, that is owned by government.